28 mwezi wa 5 mwaka 2023, pengine ni historia na kwenda kuandikwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tangu uanze kutumika mwaka 2007. Kwa mara ya kwanza unapokea fainali ya michuano ya CAF, nikimaanisha kombe la shirikisho barani Afrika, na Young Africans ndio ameileta historia hiyo hapa Tanzania, ameileta historia hiyo kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho kimemgusa na hatimaye kuweka milioni 20 kwa kila goli kwa upande Young Africans. Lakini haijatosha tu, ndege kwa ajili ya safari kwenda kuishuhudia Young Africans dhidi ya USM Alger. Ni historia imeandikwa katika soka la Afrika, soka la Tanzania na ukanda wa CECAFA kwa ujumla. Tarehe 28 ni kipute cha watoto wa Profesa Nasreddine Nabi, vijana wa Engineer Hersi Said pamoja na Gharib GSM. Watakwenda kufanya nini dhidi ya USM Alger kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Wachambuzi wanazungumza nini? Tathmini yao, USM Alger ana kipi cha kumfanya Yanga au Yanga ana kipi cha kumnyanyasa USM Alger katika ardhi ya nyumbani? Mchezo wa mkondo wa kwanza pale Benjamin Mkapa. Mimi ni Zaina Muhammad na hii ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze na Leonard, ana mengi ya kutuambia. Leonard, tunakwenda kushuhudia sasa historia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni mara ya kwanza sasa. Nini ambacho umekitazama kwa Young Africans tangu ametinga fainali?
Kwanza nianze kwa kuchukua ama kwa kutumia nafasi hii adhimu kutumia jukwaa hili la Ayoma Media kuwapongeza Yanga kwa 100%. Kwanza kuipongeza uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, washabiki na wanachama wa Yanga pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kiwango ambacho amekifanya Yanga na hatua ambayo amefika Yanga. Ni faida kwa Tanzania na ni heshima kubwa kwa Tanzania sana sana. Kwa hiyo tuna la kujivunia kwa hichi ambacho Yanga amekionyesha hapa Tanzania, na tunapaswa kujipiga kifua na kushukuru kwa kiasi kikubwa sana kwa Yanga kutupa nafasi ya kuiona fainali ya mashindano ya CAF kwa macho. Na tumekuwa tukishuhudia tu katika runinga huku wakicheza matimu kubwa kubwa kama kina Zamalek, kina Wydad, kina Orlando Pirates, kina Mamelodi. Tumekuwa tukishuhudia kina Al Ahly, lakini testi ya fainali ya mashindano ya CAF huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Yanga ameenda kutupa hiyo nafasi, inatakiwa tuishukuru na tuipongeze kwa asilimia kubwa sana.
Tathmini yako, USM Alger yuko nafasi ya 8 kwenye ligi ya kule Algeria. Jana amepasuka 2-1. Huku Tanzania Young Africans ni bingwa mtetezi na ni bingwa wa ligi ya NBC 2022-23. Jana ametinga fainali nyingine.
Kwanza kwa jambo la lililo la heri sana, lililo kubwa sana, Yanga anaingia kwenye fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger akiwa na rekodi takriban 4-5 ambazo anaenda nazo ambazo ni kubwa. Kwanza rekodi ya kwanza ni kuweza kuwa miongoni mwa timu tano takriban miaka 10 ya hivi karibuni, kuwa miongoni mwa timu tano ambazo zimeingia fainali zikiwa zimeifunga timu hatua nusu fainali nyumbani na ugenini. Hiyo ni rekodi kubwa sana kwa timu kuingia kwenye fainali akiwa ameshinda nusu fainali home and away, yani kampiga mtu nje na ndani. Amefanya hivyo Orlando Pirates, amefanya hivyo Al Ahly, umepata, amesha kufanya hivyo TP Mazembe, amesha kufanya hivyo nakumbuka kwa timu moja imenitoka hapo, lakini ni timu tano ndani ya miaka 10 ambayo na Yanga ni timu ya tano sasa. Kwa maana utaingia mwaka 2013 mpaka hivi sasa timu tano tu ambazo zimeweza kuingia fainali zikiwa zimeshinda michezo miwili ya nyumbani na ugenini katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni performance kubwa sana. Lakini pia Yanga anaingia fainali akiwa na rekodi kubwa ya kuwa ndio favorite kwa maana ya timu bora katika hatua ya makundi. Yaani ukitaja timu bora katika hatua ya makundi msimu huu kwenye kombe la shirikisho unataja Yanga. Kwa hiyo Yanga anaingia na rekodi ya kuwa ni timu bora kwenye hatua ya makundi. Lakini pia anaingia akiwa ni timu bora kwenye hatua za knockout stage kwa maana ya robo finali na nusu finali, akiwa amefungwa bao moja tu ndani ya michezo mingapi? Minne. Sio, umenipata? Akishinda ugenini, akisare nyumbani, akifunga Marumo nyumbani mabao 2-0, akaenda kuifunga Marumo mabao 2-1. Kwa hiyo ni performance kubwa ya hali ya juu katika hatua ya robo finali na nusu finali kwenye kombe la shirikisho. Lakini rekodi nyingine ambayo anaingia nayo Yanga ni kuwa timu ya kwanza kwenye ukanda wa CECAFA kuingia fainali ya kombe la shirikisho. Ukiachana na hapa Tanzania, yani ukanda huu wa CECAFA kwa kipindi hichi kuingia kwenye katika miaka hivi karibuni kuingia kwenye hatua ya fainali. Unajua kwa nini tumesema Yanga anakuwa na faida kubwa kwenye eneo hili? Mpira siku hizi umebadilika. Miundombinu imebadilika, structure Imebadilika, muundo wa mashindano umebadilika, ushindani umebadilika, ushindani umekuwa ni mkubwa. Kwa hivyo ukileta ushindani wa miaka iliyopita takriban miaka 90 iliyopita na ushindani wa sasa hivi wa miaka 2010 kuja huku ni ushindani viwili tofauti. Umenipata? Kwa hivyo nikwambie tu kwamba ile kodi ambayo inaingia nayo Yanga kuwa katika ukanda wa CECAFA sasa kuingia fainali kwa mara ya kwanza kwake ni jambo kubwa sana, rekodi nyingine kubwa sana. Lakini rekodi nyingine, Yanga anaikuwa ni klabu ya kwanza kuingia fainali akiwa anapata support ya 100% kutoka kwa serikali. Wewe kusikia hapo kwenye klabu za hapa Afrika zinapewa support na serikali yao.
Kitu kama dege.
Sio tu ndege, kwa support hiyo, kwa maana ya kupewa support ya motisha. Motisha ya mpira ya miguu ni timu ifunge goli. Kwa hivyo kama unampa mtu goli, unampa mtu yule baada ya kufunga goli, mtu atamani kufunga muda wote. Sio, umeelewa? Kwenye klabu za hapa Afrika umesikia hapo kuna rais alikuwa ana support timu zao. Al Ahly kashiriki mara ngapi finali? Zina Zamalek. Ulisikia Manchester wanakuambia tuna support hizi timu finali wakishinda goli ngapi? Lakini Yanga anaingia na hiyo rekodi kwamba serikali ya nchi yao ina support 100% Yanga kwa kupata usafiri, kwa kuwapa hela zikifunga goli. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ambayo kwa Afrika inashangaza. Yaani leo hii ukitaja Yanga wanakwambia bwana kule serikali yao inawasupport sana. Wanapewa kumbe goli moja wanapata hela.
Umeenda ugenini na ile ya Tanzania tayari unasema wamekuja na ndege yao.
Yaani sio tu hivyo, yaani kusikia kwamba rais wao ananunua goli anawapa milioni 20 kwenye kufunga goli. Yaani unajua hii ni kitu ambacho kinawashangaza watu wa Afrika. Unajua watu wanashangaa. Kwa hivyo ni rekodi kubwa ambayo pia wanaingia nao. Lakini pia kitu kingine, katika msimu wa 2022-23 Yanga ndio anakuwa timu katika ukanda wa jangwa la Sahara kuwa anaingia fainali kwa mashindano ya CAF. Tumeona Mamelodi la Sahara anaingia fainali, wakati ambao tunamuona Mamelodi jana juzi akitolewa na Wydad Casablanca. Umenipata? Kwa hivyo katika ukanda wa jangwa la Sahara unachukua COSAFA, unachukua na CECAFA, timu zote hizi zote zimetoka, inabaki ya Yanga. Inaenda kucheza na timu dhidi ya UNAF ukanda wa kaskazini. Kwa hiyo hii ni fainali kubwa ambayo inabebwa na historia kati ya kanda hizi mbili ambazo ukanda wa UNAF umekuwa ndio ukanda ambao umechukua makombe takriban 14 ya kombe la shirikisho. Kwa hivyo Yanga anaenda kuipeperusha bendera ya ukanda wa jangwa la Sahara, kusini mwa ukanda wa jangwa la Sahara, CECAFA pamoja na Tanzania. Kwa hiyo Yanga na bendera nyingi sana za kuzibeba hapa. So umenipata? Ana malipo mengi anatakiwa kwenda kuyafanya. Mengi sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Yanga anaenda kukifanya ni kwenda kubadilisha tasnia ama taswira ya soka la ukanda wa Afrika Mashariki katika ramani ya soka la Afrika. Kitu kingine ni kwamba unajua ukanda wa CECAFA una kombe hili. Kwa hiyo Yanga hauna kombe la shirikisho.
Kombe la Afrika.
Kwa hiyo Yanga anatakuwa timu ya kwanza kama akiweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni timu ambayo ikipata ubingwa itakuwa na vitu vingi sana vya kujivunia katika soka la bara la Afrika. Nikija kwenye swala jingine la tathmini ya mchezo dhidi ya USM Alger. Algeria ndio taifa ambalo halina kombe la shirikisho mpaka sasa.
Kama tulivyo Tanzania.
Kama tulivyo Tanzania, bado hajawa na kombe lolote mpaka sasa. Kwa hiyo Tanzania na Algeria kwenye mashindano ya kombe la shirikisho hawana taji lolote. Lakini washaingia finali kama mara moja hivi kina USM Alger hao. Lakini sasa wanao watabidi wapate kombe. Sasa ni mechi ambayo na kuna vuta kubwa sana hapo. Nao wanatamani kupata kombe kwa sababu pale kaskazini wenye makombe mengi ni Morocco, kuna Misri, Tunisia. Algeria lisha kama ashafika finali kama takriban mara moja mbili hajapata ile kombe. Kwa hivi nao ni fursa yao watu wa Algeria kupata hili taji. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo pia yanachagiza uzito wa hii game. Tathmini ya mchezo. Unajua Yanga kwa namna ambavyo wanacheza, yani kinachonipa jeuri na kiburi kama Mtanzania ambaye naamini Yanga anaweza kufanya jambo ni rekodi zake pia kwenye viwanja vya ugenini. Kwenye soka la Afrika, ili uweze kuwa bora na uweze kuwa tishio katika timu mbalimbali barani Afrika, ni uwezo wa kupata matokeo chanya ugenini. Matokeo chanya ugenini maana yake kuchukua alama moja kama kutoka sare kwa maana hiyo, ama kuchukua alama tatu au kushinda. Nitakupa sababu hii. Angalia Al Ahly kafuzu finali, amepatia finali, kaifuzia sehemu gani? Kaifuzia Tunisia. Kaifunga Esperance de Tunis mabao matatu. Sio, umeelewa? Angalia Wydad Casablanca ameenda kutoa sare kwenye uwanja kule Mamelodi 2-2. Sio, umenipata? Ni nini? Kwa ukiweza kucheza vizuri ugenini, hiyo ni credibility kubwa kwenye soka la Afrika. Yanga ameifunga Club Africain Tunisia, ameifunga TP Mazembe Congo, ametoka sare Mali, ameifunga Rivers United Nigeria, ameifunga Marumo. Kafunga nchi ngapi hizo? Tano, ameenda bila kufungwa. Huyo ni Yanga Africa. Umenipata?
Kwa nini si Algeria pia? Kwa hiyo ukichukua takwimu za Yanga ugenini lazima zikuogopeshe, lazima zikufanye hii timu inaweza kufanya jambo lolote fainali. Kwa hivyo mimi leo hii Yanga anaanza nyumbani hapo kwa Mkapa, ni advantage of course, lakini hata asipopata matokeo siogopi, kwa sababu naamini kwa aina ya wachezaji wake katika maeneo ya viwanja vya ugenini, nao ni fursa kwa upande wao kuisimamisha Afrika. Katika eneo jingine, ukiweza kuitawala soka lako la ndani vizuri, kwako unakuwa ni tishio katika ukanda wa Afrika. USM Alger anaingia na Yanga finali akiwa akisearch Yanga, akigugo Yanga, anaambiwa yeye ni bingwa wa NBC Premier League, kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili mfululizo, akiwa na unbeaten msimu uliopita. Umenipata? Msimu huu amepoteza mechi mbili kwa maana ya Simba tu na EF. Umeona ameingia finali ya Azam Sports Federation Cup. Umenipata? Bingwa wa ngao ya jamii akiifunga Simba. Kwa ameingia finali ya kombe la shirikisho akiwa hajafungwa mchezo wa knockout stage, mchezo wote hajafungwa. Kwa hiyo USM Alger wakigugo Yanga wenyewe lazima kidogo washtuke. Kwa hiyo ni performance kubwa Yanga na rekodi kubwa ambazo Yanga anaingia nazo dhidi ya USM Alger na ambazo zinaweza kumpa jeuri na kiburi kuhakikisha kwamba yeye anaweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo.
USM Alger ni mpinzani wa namna gani na ni hatari sana kwa maeneo gani?
Of course, timu za ukanda wa kaskazini umekuwa ni bora sana kwenye, wamekuwa sio bora kwenye mipira ya open play football. Open play football nazungumzia mipira ambayo inaanza nyuma, kwa maana kupiga pasi fupi, kusogea kwenye eneo la kiungo hadi kusogea katika eneo la shambulizi na kupata magoli. Timu za ukanda wa kaskazini nyingi zimekuwa zikiwa bora kwenye mipira ya set pieces na mipira ya cross aerial balls. So umenipata? Kwa hiyo kwa upande pia hata wa USM Alger magoli yao mengi yamekuwa yakifungwa kwa njia hizo. Kwa hivyo uhatari wa hizi timu mara nyingi umekuwa ni katika kuwafanya wasiwe na ubora kwenye maeneo ya pembeni, crosses zipigwe nyingi na wasikubali kupata set pieces, wasobe set pieces ama mipira iliyotenga ana udhaifu huo. Kwa hiyo wasobe set pieces kwenye maeneo ya hatari zaidi ambayo itakuwa ni changamoto kwa upande wao. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo naiona USM Alger inaweza kuwa ni bora kwenye maeneo hayo. Lakini sioni USM Alger wakiweza ukiwa bora zaidi ya Yanga kwenye eneo la kiungo. Eneo la kiungo la Yanga ndilo eneo ndio timu ambayo imekuwa na performance nzuri kwenye eneo la kiungo mara nyingi sana sana. Na wameonyesha huo ubora kwa maana eneo la kiungo linafanya kazi kubwa, kutoa assist, kuanzisha mashambulizi, kublock mipira. Eneo la kiungo la Yanga ndio limekuwa superb kwenye huo msimu tofauti na USM Alger. Kwa hivyo nategemea pia eneo la kiungo la Yanga likibeba huo mchezo pamoja na safu yao ya ushambuliaji.
Na kwa upande wa nyota ambao pengine wataenda kuisumbua Young Africans?
Yeah. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nafikiri Watanzania inabidi wakiweke sawa hapa. Mimi ukiniletea swali kama hilo, najaribu kuligeuza na kufikiria USM Alger wanafikiria nini nyota ambao wa Yanga ambao watawasumbua. Kwenye top scoring wa kombe la shirikisho, USM Alger top scorer wao ni nani? Ana goli ngapi?
Hakuna pale.
Kuna top scorer pale yuko Fiston Mayele.
Fiston Mayele na
Kwa labda tuzungumze kwamba na USM Alger wanaenda kutishika na mchezaji gani wa Yanga.
mchezaji gani? Tunafahamu Fiston Mayele.
Huwezi ukaja kumzungumza Fiston Mayele. Yaani sisi kama Watanzania inabidi sasa hivi tuangalie mchezaji gani wa Yanga anaenda kuisumbua USM Alger. Kwa sababu tumekuwa tukipata sana hizi record kwamba mchezaji gani wa timu pinzani ambaye atakuja kuisumbua Yanga kwenye eneo labda la ulinzi. Lakini mwisho wa siku kile nini ambacho kinatokea? Chivaviro alipata nafasi kama nyingi sana hapa Chivaviro, na ukuta ambao mimi nauamini ukuta wa Yanga ni bora sana.
Sawa na ukuta wa
Kafunga magoli mangapi kwenye hatua ya makundi? Kafunga magoli manne. No, matano. Alifunga mawili na Monastir, afunga na Bamako moja, kafunga na TP Mazembe moja. Manne. Si umeelewa eh? Kwenye hatua robo finali na nusu finali kafunga goli moja, matano. Ukuta wa Yanga unaonaje? Kwa hivyo mimi naona kwamba sasa hivi ni muda wa kuangalia kikosi cha Yanga kinajipiga vipi kwenda kwenye finali hii na kuwa tishio zaidi. Na mimi nakwambia hata Yanga sasa hivi wakigugo wa USM Alger, hata hao wachambuzi wao ndani ya mchezo, kwa maana wale wachambuzi wa kikosi cha USM Alger wanapata sasa hivi shida jinsi gani ambavyo wanaweza wakaifunga Yanga ambayo imefunga magoli ya kila aina. Imefunga set pieces, sio nipata, imefunga build up play, imefunga counter attack, imeshinda kwa possession, kwa maana imeshinda ikiwa inamiliki mpira na imeshinda ikiwa haijamiliki mpira. Sasa unapata ugumu kiasi gani kuichambua timu kama Yanga ukiwa USM Alger?
Unawaona kwenye fainali hiyo akifanya mazuri.
Sana. Kwa nini? Nguvu wanazo, nia wanayo, uwezo wanao.
Shukrani.
Asante sana.